Kamilisheni hili jengo tarehe 31 Januari, hili bwalo. Lakini nayo majengo mengine hatua zake, lile lililoko kwenye jamvi, hilo lililoko kwenye hatua ya sijui boma na nini, lingine liko hatua ya finishing. Ongezeni usimamizi ili kuhakikisha kwamba miradi yote inakwenda kasi. Kazi zifanyike usiku na mchana ili kuona kwamba huu muda mfupi uliobaki kufikia Januari katikati, basi kazi kubwa hiyo imeshafanyika. Kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000 hapa bila majengo haya kukamilika, maana yake ni kwamba ni kama kuja kuwatesa hawa wanafunzi watakapokuwa wametimia. Kwa hiyo ni lazima kwenda mbele zaidi, majengo yote, miundombinu yote iliyopaswa kukamilika ikamilike. Tuwape hiyo hiyo tarehe 31 Januari. Yaani majengo yote yaende sambamba. Wakati huku darasa linakamilishwa, huku bweni linakamilishwa, huku samani zinatengenezwa, huku bwalo linatengenezwa, samani zake pamoja na kukamilisha ujenzi. Ili sasa baada ya hapo tuwe tunaangalia vitu vingine vipya kwenye shule hii, tuboreshe nini? Labda tuwe tunaangalia tena habari ya fence na mambo mengine, lakini sio ukamilishaji wa miundombinu. Kwa hiyo hiyo 31 Januari muwe mmekamilisha haya majengo yote yaliyobaki ambayo bado hayajakamilika. Kwa kuongeza pia usimamizi, mna wahandisi wa kutosha, mna wakuu wa idara wa kutosha, wapangieni kazi wasimamie kikamilifu. Lakini nitumie nafasi hii kuwakumbusha wazazi na walezi, kwa maana sekta hii ya elimu, kuhakikisha kwamba wazazi wanajipanga kupeleka watoto shuleni tarehe ngapi? 13 Januari. Shule zote za serikali zinafunguliwa. Mzazi hakikisha umejipanga sawa sawa. Muda wa kutosha ulikuwepo, kwa mfano tangu wanafunzi walivyofaulu darasa la 7 na zile selection kufanyika, muda mrefu ulikuwepo. Lakini maoteo na maandalizi, mwanao unajua kabisa huyu ana miaka 4 anapaswa kwenda chekechea, unafahamu. Huyu ana miaka 6 anapaswa kwenda darasa la kwanza. Kila mzazi na mlezi analifahamu hilo. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri kuanza watoto baadhi wanaanza masomo halafu wengine ndio wanakimbilia kwenda kuandikisha, wakati huo ni zaidi ya tarehe 13 Januari.
Shule yetu imepokea fedha kutoka SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Awamu ya kwanza tulipokea shilingi bilioni 3, ilikuwa ni Juni mwaka 2023. Awamu ya pili tulipokea shilingi bilioni 1 na milioni 100, ilikuwa ni shilingi tarehe 22 mwezi wa 8. Awamu ya tatu tarehe 31 mwezi wa 8 tulipokea shilingi milioni 350, na awamu ya nne tulipokea shilingi milioni 166,852,502 kutoka fedha za mapato ya ndani. Na mchanganuo wa matumizi ya fedha kwa awamu ya kwanza bilioni 3, shule ilitakiwa kutekeleza majengo yafuatayo: madarasa 12 na ofisi 3, maabara 4, matundu 19 ya vyoo, mabweni 8, powerhouse 1, nyumba ya mwalimu yenye vyumba vitatu 1, nyumba za walimu 2 in 1 1, jengo la utawala 1, bwalo 1 pamoja na jengo la wagonjwa ni sick bay 1. Fedha ya awamu ya pili ya bilioni 1 na milioni 100 tutakiwa kutekeleza majengo ya mabweni 4, madarasa 10 na ofisi 3, chumba kimoja cha tehama, jengo moja la maktaba, nyumba za walimu 2 in 1 2 na nyumba moja ya mwalimu ya vyumba vitatu. Kwenye fedha ya awamu ya tatu ya milioni 350, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo ya awamu ya kwanza, ikiwa ni pamoja na bwalo ili tulimo humu, jengo la utawala, sick bay, maabara na bweni. Na fedha ya awamu ya nne hii milioni 166,852,502 ilikuwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa bwalo la chakula.